Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, naitwa Kelvin Nyorobi. Niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili mashuhuri hapa nchini kwetu Tanzania. Anafahamika kwa jina la BEATRICE MWAIPAJA. Ni mdogo wake kabisa na Martha Mwaipaja. Tumekutana naye hapa MwanaHALISI, tuzungumze naye machache. Mimi binafsi namfahamu kwa muda mrefu kidogo, lakini hapa katikati akawa amesimama kwenye uimbaji na sijajua ni kwa sababu gani, na amechukua muda mrefu sana. Kijaribu kupitia mtandao wake wa YouTube nakuta ni kama miezi mitatu, minne, mingine mpaka sita ndiko ambako aliacha kuanza kuposti ama kutoa nyimbo zake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Habari yako
Nzuri kabisa. Mungu ni mwema, anaendelea vizuri. Nipo.
Beatrice, tunakufahamu hasa kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili, na baada tu ya kutoa ule wimbo, kuna wimbo wako maarufu sana wa mwanzo ule, kumbe ni kwa neema tu. Ilikuwaje? Tupe historia kidogo mpaka ikafika hatua ukasema kumbe ni kwa neema tu.
Ukweli nina historia au tuna historia katika familia yangu, kwa sababu unajua kuna mahali Mungu ametutoa huko. Tulikuwa ni watu ambao tuko katika maisha ya chini sana, zaidi ya chini. Yaani tulikuwa maskini sana. Ukiongeza hapo sana utapata ni wale watu kabisa ile. Kwa hiyo ikafikia hatua, unajua ukiwa maskini sana hata kama ungekuwa una kitu chochote kisingeonekana. Kwa hiyo kuna neema fulani ya Mungu ambayo imetufanya tuwe hivi jinsi tulivyo. Na nikisema neema ya Mungu imetubeba, imebeba familia yangu, kuna maneno ambayo nimeimba kwa huo wimbo, nikimaanisha pia kuna neema imetubeba mimi na familia yangu wote. Hata kuonekana watu wanajua kwamba kuna watu wanaitwa fulani, anaitwa Beatrice, ni neema kubwa sana. Sio kitu ambacho nakichukulia kawaida, ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana nikasema neema ya Mungu imetuhifadhi. Tumepita kwenye maisha magumu, tumepita kwenye kulelewa na mama mjane, tumepita kwenye misiba, tumepita vitu vingi. Kwa hiyo mpaka unafika mahali fulani unasema ni neema ya Mungu.
Okay. Hebu tupe historia kidogo. BEATRICE MWAIPAJA hasa ni mzaliwa wa wapi? Tunajua mwamwamwa nyingi zinatoka Mbeya. Tulifikaje Dar? Safari ilikuwaje ya kimaisha mpaka hapa tunamfahamu BEATRICE MWAIPAJA?
Mimi naitwa BEATRICE MWAIPAJA, ni Mnyakyusa kabisa, Mnyakyusa wa Kyela. Mamangu ni Mbena, ila mimi ni Mnyakyusa wa Kyela. Baada ya baba yetu kufariki, tulikaa kidogo Kyela, tukatoka Kyela tukaenda Makambako. Wakati tunaendelea na maisha, mama yetu wakati fulani alituuliza maswali tukiwa wadogo, mnataka tuishi wapi? Kwa sababu mama alituambia mimi siko lazima muishi, siko tayari muishi kijijini, kwa sababu kijijini na nikijiangalia na walea mimi mwenyewe upeo wenu utakuwa mdogo. Yamkini mimi naona kabisa ndani roho yangu inaniambia nyinyi ni watu kasa mkikaa kijijini hata hivyo mlivyokuwa navyo havitaonekana. Kwa hiyo akatutajia mikoa ya kwenda. Katika mikoa alitutajia, akatutajia na Dar es Salaam. Tukamwambia tunataka kwenda Dar es Salaam. Huko huko. Tukafika hapa Dar es Salaam 2002, nakumbuka 2002. 2002 ndio tumefika Dar es Salaam. Hapa tumefika Dar es Salaam hivyo.
Okay, ilikuwaje? Kwa sababu kwa maelezo yako baada ya wakati anawauliza, maana yake mlikuwa Njombe, Iringa kwa wakati huo, si ndio? Na alipowaambia kwamba wapi mnataka kwenda, je, kwa Dar es Salaam kulikuwa na sehemu ya kufikia au safari yenu ilikuwaje na mlipofika Dar ikawaje?
Sio ni ndefu. Wakati tunakuja Dar es Salaam tulikuwa hatujui tunafikia wapi. Tulikuwa tumepanda kwenye treni. Tulivyokubali kwamba tutaenda kuishi Dar es Salaam kwa pamoja, ilikuwa sasa mchakato wa kuitafuta hiyo nauli ya kufika wapi Dar es Salaam. Kipindi hicho tulikuwa sehemu moja hapa inaitwa Chimala. Chimala Mapunga huko, mama alikuwa analima vibarua vya mpunga huko. Tulitafuta nauli, tulikuwa watatu kipindi hicho. Baba yetu amefariki, ametuacha watatu. Dada yangu wa kwanza ambaye ni marehemu alikuwa anaitwa Doris, dada yangu wa pili ambaye ni Martha Mwaipaja, na mimi Mziwanda naitwa BEATRICE MWAIPAJA. Kwa hiyo tulifika hapa Dar es Salaam tukijua yani tunajua kabisa tunaenda kwa imani. Lakini mama amewahi kuishi hapa zamani kidogo, alijua ataenda hata makanisani atawaambia jamani nimefika na wanangu.
Basi wakati tuko kwenye treni nakumbuka mama alikuwa anazungumza na mama mmoja, sasa hivi ni marehemu, anaitwa Mama Beatrice pia. Akasema naomba basi mfikie nyumbani kwangu. Kwa hiyo muujiza wa kwanza tulianza kupata tukiwa kwenye treni. Tulikaa kwa yule mama Buguruni, tulikaa kwa yule mama karibia mwezi mzima, mama anajipanga jinsi gani tutaweza kupata sasa sehemu yetu, tuwaachie wenyewe sehemu yao. Haikuwa rahisi kwa sababu mamangu alikuwa mama yeye maskini, mjane, watoto watatu, wote wadogo, tulikuwa wadogo sana. Wote wadogo, anahangaika mwenyewe na kwa tu ni msusi wa nywele za mikono. Maisha yalikuwa sio mchezo. Tulipata nyumba moja. Kipindi hicho ilikuwa nalipua kama sio 2000, 3000 kodi ya nyumba ya mwezi, lakini bado ilikuwa ni mtihani sana. Ile nyumba mvua ikinyesha inanyesha juu na chini, na historia ndefu sana. Huko ndo ambako tumetokea.
Tunakuuliza ili tupate sehemu ya ushuhuda wa maisha. Pengine inawezekana wengine tunaishi maisha magumu, tunajiona kama tumefika mwisho, hatuna tumaini jingine tena, lakini kumbe yawezekana kuna watu walikuwa na maisha magumu tofauti na ya kwetu na mwisho wakawa wamefika. Ni sehemu ya ushuhuda na kuponya mioyo ya watu wengine. Ilikuwaje Beatrice akasema sasa mimi najiona kwamba ni mwimbaji na nianze kuimba kama solo artist?
Kwenye swala la kuimba, hata dadangu marehemu pia alikuwa ni mwimbaji. Hii ni kitu cha ni Mungu tu neema nafikiri. Sisi wote tunaimba na tumeanza kuimba kipindi hicho tuko wadogo sana tunaimba, hata kama kwaya ingekuwa ni ya watu wazima, unakuta mtoto umetokea pale na wewe unacheza, unaimba, unataka tu uimbe. Tumekuwa hivyo, na hata tukiimba hivyo sema mtu ana sauti nzuri, ilikuwa inaishia hivyo. Lakini unapoendelea kuimba unajikuta na mimi natunga nyimbo, namwambia mama, mbona nimetunga wimbo mama, hebu usikilize. Mama anakusikiliza hivyo. Na tumeanza kuimba muda mrefu sana. Kwa hiyo ilifikia hatua sasa ninaanza kuimba, nakumbuka mimi na historia kidogo ya kuumwa sana. Nina historia ya kuumwa sana. Sana ile ya mtu kabisa, lakini nimeumwa sana. Kuna wakati Mungu aliniponya mgonjwa ambao nilihangaika naye kwa muda mrefu. Nikajikuta tu siku moja nimeamka, ninaimba tu kumbe ni kwa neema. Nilikuwa naimba tu chorus. Kumbe ni kwa neema tu, kumbe ni kwa neema. Hapo dada ameshaanza kuimba, lakini dada ameshaanza kuimba, nikamwambia dada nisikilize. Kumbe ni kwa neema. Dada akaniambia unaimba vizuri, unaimba vizuri sana. Na nikawa nyumbani, mama nisikilize, nisikilize. Nakumbuka mtu ambaye sasa kuna siku moja alipita kaka Boni Mwaitege pale nyumbani, alikuwa anapita kutusalimia. Nikamwambia kaka naimba, akasema yani wewe unaimba sasa hivi twende studio. Mwana ukanitia moyo sana. Yaani naweza mpaka twende studio saa hiyo hiyo. Basi nikaondoka na kaka, safari yangu ya kuanza studio, mtu wa kwanza kuniingiza studio alikuwa ni Boniface Mwaitege.
Katika safari yako ya uimbaji hapa katikati nikakuona unatoa nyimbo nyingi sana na Martha Mwaipaja na ikafika hatua mkatoa album ya pamoja. Ilikuwaje mkakubaliana kufanya hivyo na kwa maslahi yapi pengine?
Kwanza wakati tunafikiria kutengeneza hii albamu ya pamoja, wakati dada anaimba, akifanyiwa interview nyingi, akiulizwa, kumbe una mdogo wako anaimba, dada yako anaimba. Kwa hiyo ilikuwa kwangu ni kitu kizuri sana, kilinifanya mambo mengi yawe mepesi kwenye huduma ya uimbaji kupitia dada yangu. Ilifikia tu sababu mkifanya kitu cha pamoja, messages zilikuwa nyingi, tunatamani muimbe pamoja, tunatamani mfanye kazi pamoja. Basi ilipofika wakati tukasema basi hili ni wazo zuri, watu wanatuambia tufanye kazi pamoja. Tukakaa chini, tukawa tunaenda studio, dada anatengeneza melody pale nini, anatengeneza wimbo na mimi pale tuna nani. Tukatengeneza ile album ya Niko Hapa, na ni kweli ilikuwa ni album ambayo ilibariki watu wengi, na sio tu kubariki watu, hata kwa mauzo ya watu walinunua sana. Nafikiri hata ile kusema mtu na mdogo wake ilifanya watu wanunue sana ile album. Yeah.
Ili kunufaisha kwa namna gani baada ya kufanya hivyo, na yani hatua ambayo uliipiga tokea hapo ukiimba na Martha Mwaipaja?
Kwanza mialiko yangu iliongezeka kwa sababu dada tayari ni mtu mwenye jina kubwa. Kwa hiyo moja kwa moja watu ambao walimfuatilia dada hapo hapo walinijua kwamba hata kama ambao hawakupata kunijua kwenye album ya Kumbe ni kwa Neema, Kwenye Niko Hapa niliongeza watu sana, niliongeza watu labda mara ngapi sijui wale ambao nilikuwa watu tayari walikuwa wananijua. Kwa hiyo niliongeza watu wapya, lakini pia kwa sababu ni album ambayo ilitupa pesa nyingi sana kwa kipindi kile, ndio album ambayo mimi nilipata usafiri kipindi hicho, ndo kwa mara ya kwanza nanunua gari kipindi hicho. Kwa hiyo ni album ambayo kiukweli nilifurahia nimeimba na dada, nilifurahia nimeimba na Masa Mwaipaja. Yaani ni album ya baraka sana. Kwa hiyo mafanikio mengi tu nilipata.
Nimekuona umetoa nyimbo nyingi sana za tenzi.
Nyimbo za tenzi, sasa hivi mziki, tunasema mziki umehamia kwenye digital platform, biashara ya mziki, si ndio? Sasa niligundua tu kwamba tenzi ni nyimbo ambazo hazitengi watu. Watu wote mtu anasema mimi sipendi huu wimbo, si ndio? Ni wimbo wa tenzi ambao unajua ni wimbo wa kitabuni, mtu yoyote ameokoka, hajaokoka, anajua hii ni tenzi tunaimbaga kanisani. Unakuta sasa ni nyimbo ambazo watu wanazifuatilia sana. Kwa hiyo nikagundua na mimi pamoja tunaimba lakini pia tunatengeneza na hela. Ndio watu wanabarikiwa. Kwa hiyo niimbe hizi kwa sababu nimegundua watu wanazifuatilia pia. Kwa hiyo ni naamini zimewabariki watu pia, lakini pia watu nimeona utofauti na albamu zangu zingine. Pia ni albamu ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana, albamu ya Tenzi. Hata ukifuatilia saa hizi ukiingia kwenye digital platform upande kwa upande wangu utaangalia, hii albamu imetoa juzi tu, lakini watu wameitazama sana na kuisikiliza. Ndio.
Ni wimbo gani wa tenzi ambao unaukubali sana miongoni mwa nyimbo ambazo wewe umeziimba?
Na ni tabibu. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima. Inatosha.
Kwa nini umekaa muda mrefu sana hujatoa nyimbo? Nini kilikufanya ukawa kimya?
Mimi naona ukimya wangu, niseme tu niwe muwazi kwamba nafikiri sikuwa napata hizo nyimbo. Unajua ndio tunakaa, nikipata kitu cha kuimba nitasema nitakiimba, si ndio? Lakini nisipopata sasa lazimika tu kwa sababu si yani kitu hamna, nataka tu niimbe na nitoe nyimbo. Hapana. Mimi natoa nyimbo ninapokuwa nimeipata nyimbo. Kuna wakati nyimbo zinakuja nyingi, kichwa unaona kinafanya kazi hivyo, Mungu anakupa neema. Unajikuta tu mara nyingi unapata melody, unapata idea ya wimbo, lakini kuna kipindi haziji, na siwezi kusema kwamba lazima sasa kwa sababu mimi ni mwimbaji niwe natoa. Lakini kipindi ambacho nyimbo sipate nyimbo nyingi kwa wakati huo, nafanya nini? Labda hicho ndo nilikuwa nasikiliza waimbaji wenzangu, najifunza kupitia wao, lakini pia nabarikiwa. Kwa hiyo wakati ukifika na mimi wa kufanya kazi, nafanya. Kama hivi saizi sasa kwa mfano, tayari sasa nimeshajifunza kupitia hata wenzangu, kwa sababu ni waimbaji ambao wananibariki sana. Kwa ninapokuja sasa hivi, utagundua pia Mungu ameniongeza tafahamu kupitia nyimbo hizi za sasa hivi. Nimeimba nyimbo ambazo hata mimi mwenyewe nikiangalia, kwa sababu kwenye kila kitu si unakuwa. Mtu akisikiliza saa hizi kuanzia utunzi atagundua kuna kitu Mungu ameniongeza.
Unaandika au unafanya freestyle ukiwa pale pale studio?
Mara nyingi nilikuwa nafanya freestyle, lakini sasa hivi ninatumia vyote. Hata kama wimbo utakuja kwenye kichwa changu naona kabisa maneno yapo, lakini lazima niyapitie tena, niyapangilie tena. Hii inanisaidia nini? Inasaidia kuna wakati mwingine ukisema tu uendelee kwamba mimi napataga nyimbo hapo hapo, naimba hapo hapo, najikuta nyimbo ni kama zinafanana. Kwa hiyo hii ikanifanya nikae chini kwanza niwe mtulivu, sio naimba tu. Nikae hata kama ni wimbo nimeupata naimba, basi baadaye nikae tena na daftari, niangalie hiki kikae vizuri. Basi ni hivyo tu.
Kwa nini acha muda uongee?
Acha muda uongee. Acha muda uongee. Nimezungumza na watu ambao Mungu amenipa na wanafuatilia huduma yangu na wale ambao watakao usikia. Kuna mambo mengi sana tunayataka. Kila mtu ana maono yake. Lakini kuna wakati watu tunapambana na wakati ambao sio bado. Tunajaribu kufanya kitu ambacho ni kweli unatamani saa hizi ufanye jambo fulani. Unataka na unatamani na unaona kabisa ni kitu ambacho unaweza kufanya. Lakini kila jambo lina majira, tusiwe tunapambana sana. Ukiona ni wakati wako kukaa, kaa tu. Yamkini katika huko kukaa kwako, kutulia kwako, Mungu atakufundisha jambo. Usilazimishe kusimama wakati ni wakati wako kukaa.
Wakati ukifika Mungu atakusimamisha na kila kitu kitaenda sawa.
Tumejipangaje kwenye nyimbo hizi ambazo sasa unaanza kuachia? Sasa hivi nimeona umeachia Acha Muda Uongee. Unamwambia nini shabiki wako kuhusiana na talanta ambayo unayo na kipi ambacho umepanga kwa ajili ya kukiachia?
Kwanza ninaona nikikaa kimya kwa muda mrefu huwa napata message nyingi, kwa nini umekaa kimya, watu wanauliza. Lakini kuna wakati pia naongea mipango ambayo inajikutaga ni haiendi tena vile nimeongea na nimeshaongea na mashabiki zangu kwamba nitakuwa nafanya hivi. Lakini kwa sasa hivi nimejipanga vizuri kwa sababu nipo na album ya nyimbo karibia, yaani niko na nyimbo karibia 15, 16 ambazo zipo tayari na zimekamilika kabisa ninazo. Kwa hiyo sana sana audio, video pia ninazo ambazo tayari nimezishuti. Kwa hiyo sasa hivi sifanyi ile kwamba nitoe nyimbo kwa sababu natakiwa kutoa nyimbo. Yaani kwa sababu saizi nikimbizane na video, nitaka kushuti nitoe nyimbo, nyimbo iko ndani. Kwa hiyo saizi nikisema kwamba ni wakati wa kutoa nyimbo ipo ndani inatolewa. Kwa hiyo nimejipanga vizuri, watu wanaonipenda, mashabiki wakae tu mkao wa kupokea, kazi zipo tayari. Na nimetanguliza huu wimbo Acha Muda Uongee, lakini nyimbo zipo tu nyingi nzuri. Na kama nitatangaza album pia nitatangaza. Sasa hivi wanifuatilie tu, wawe karibu na mimi kabisa.
Kuna changamoto gani ambayo huwa unapitia au unakutana nayo hasa kwenye huduma yako
Changamoto zipo. Changamoto kubwa ya kwanza ni hela. Nipende tu kusema ukweli kabisa, changamoto kubwa mimi ambayo napitana nayo ni hela, kwa sababu tunajua kabisa sisi Mungu wetu ni Mungu wa viwango. Unaona? Unapoona unapotamani, kuna vitu wanatamani kuvifanya lakini nafanya kwa uwezo niliokuwa nao. Maana yake ningekuwa na pesa ningefanya zaidi. Hiyo ndio changamoto.
ambayo unahisi nini kifanyike ili uweze kuondokana na changamoto hii?
Sasa hapo ni kwamba changamoto hiyo naondokana nayo vipi? Kwanza wafuatilie kazi zangu, kwa sababu sasa hivi na mimi nitakuwa nikiachia kazi kwa kazi yangu, na Mungu anibariki nipate pesa, lakini hata anayetaka kunipa si anipe tu. Mungu atasaidia, tutapata pesa.
Sawa. Kuna kipi cha kumwambia shabiki yako sasa?
Cha kwanza ninampenda tu sana. Bila yeye muziki huu nina Mungu amenipa kwa ajili ya watu. Waendelee kupokea kazi zangu na kunisapoti, na mimi nitakuwa nikiachia kazi kwa wakati, sio ile ya kukaa tena unanimisi, hapana. Nitakuwa nikiachia kazi na wanisaidie pia kufanya kazi yangu pia iende mahali pengine. Wabarikiwe sana, wanifuatilie.
Naamini kuna mashabiki wengi sana wanaokufuatilia na wengine wanajiuliza maswali mengi, kama huyu ambaye pengine ametuma ujumbe wake, anasema baada ya kukaa kwa muda mrefu sana umejigundua una mapungufu gani na ukaamua kuyafanyia kazi mpaka ukaja na nyimbo zako mpya hivi sasa.
Kwanza mimi binafsi, kwa sababu wakati mwingine muziki pia unaangalia wenzio pia wanafanya kitu gani. Nimejifunza kupitia waimbaji wengine, kwa sababu mimi hata kabla sijaanza kurekodi nilikuwa nawasikiza, najifunza. Kuna hatua natamani, na kwa kupitia wengine unaweza kugundua, kumbe nifanye kitu hiki, niongeze kitu hiki. Ninaweza nisiweze kuelezea sana, lakini mabadiliko ambayo ni mimi ninaamini kwenye muziki wa sasa hivi ninao, kuna hata yani nimeimba muziki ambao sijai kufanya, vitu ambavyo sijai kuvifanya nimefanya humo ndani. Ni nini? Ni katika tu kuleta ladha tofauti. Kwa nimejifunza vitu vingi.
Tegemee pia kuna mapiano ambayo unaweza ukafanya, kwa sababu ni moja ya staili ya muziki ambao pengine unafuatiliwa sana. Je, na kuna baadhi ya watu ambao wanaimba nyimbo za Injili akiwemo Emmanuel Mgogo, pia nimeona kafanya mapiano. Wewe kama mwimbaji wa Injili tutarajie kwamba inawezekana ukaja na staili kama hiyo?
Yaani inawezekana kabisa. Inawezekana. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba wakae mkao wa kupokea. Kitendo tu cha mimi mwenyewe yani nikisikiliza nimeimba ile sio ni kisingeli, mnanda si mnanda, ni kitu gani mwenyewe nasikiliza huwa nacheka sana.
Mimi nikisikiza kitu na nikatiwa moyo tu kidogo, nafanya kabisa, naweza.
Sawa. Kuna baadhi ya waimbaji wa Bongo Flava actually ambao hivi sasa tunawaona wanaimba nyimbo za Injili kwa kushirikiana na waimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa mfano tukimzungumzia Barnaba ameimba na Joel Lwaga hapa tu karibuni wimbo wa Injili ambao na wenyewe tunauona kama unafanya vizuri sana sasa hivi. Pia tumemwona Harmonize ambaye naye ameimba wimbo akishirikiana na Jenny Miso, wakatoa wimbo ambao ni wa Injili. Tutarajie Beatrice kumuona kwenye system hiyo pia. Wewe unaichukuliaje hali kama hiyo?
Mimi niseme siwezi kuzungumzia mwingine, lakini kwa mimi bado sijafikiria kufanya hiyo kazi, kufanya hivyo, kushirikiana na waimbaji ambao wanaimba Bongo Flava, kwa sababu ningependa tu, sijui, sitaki kuzungumza sana, lakini tunaimba Injili, Injili tumeokoka vizuri. Mimi sitaki kuzungumza sana. Mimi binafsi sitaimba hivyo hivyo tu, niishie hivyo.
Kwa nini? Ili na sisi wengine tujifunze kutokea kwenye mawazo yako.
Niseme kwamba kila mtu na jinsi ambavyo yeye mwenyewe anaona hiyo kitu vile anavyoiona yeye katika hali yake mwenyewe binafsi. Mimi nimeokoka, ninampenda Yesu, natamani kama mtu anataka kuimba gospel, okoke kabisa, aimbe gospel. Hiyo mimi ndo napenda na tutafanya kitu kizuri zaidi.
Beatrice, mimi nikushukuru sana.
Asante, nashukuru.
Utuage nadhani na wimbo wako mpya ambao unasema acha muda uongee. Karibu.
Kila jambo na majira yake, kila jambo na majira yake. Kuna wakati wa kulia, vumilia we, na wakati wa kucheka unakuja. Maisha unayopitia leo mpendwa, Mungu amekuandalia kiti mbele yako. Acha, acha, acha muda uongee.
Okay, watu wanaweza wakakupataje? Nyimbo zako zinapatikanaje?
Instagram pale, nyimbo zangu zinapatikana kwenye digital platform zote duniani zinapatikana. Boomplay pale ukiandika Beatrice Mwaipaja utapata kusikiliza nyimbo zangu zote, Audiomack, yani kila mahali. Lakini kwenye mitandao ya kijamii Facebook unapatikana kwa jina la Beatrice Mwaipaja, na Instagram search Beatrice Mwaipaja utanipata pale, lakini YouTube Beatrice Mwaipaja usiache kusubscribe.
Mialiko.
Mialiko napatikana kwa namba yangu ya simu, unanipigia kwa namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 06 54 34 57 37.
Mtazamaji wa MwanaHalisi, huyu ni Beatrice Mwaipaja, mimi ni Kelvin Nyorobi. Tumepiga story sana na nina imani umeng'amua mambo mengi sana, hasa katika yale ambayo tumeyauliza kwa niaba yako na amejibu pia, na mambo mengine mimi mwenyewe ninakiri kwamba akili imeshakuwa kubwa na amejibu kiutu uzima na amejibu kwa akili pana sana. Kwa hiyo nikutakie tu wakati mwema. Kubwa zaidi, subscribe hapo chini, unaweza ukashare, ukacomment pia, na tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ulimwenguni kote. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.